Ambia jirani karibu kwa ibada. Hallelujah. Mwambie I love you. Mwambie you look good. Mwambie God bless you. Hallelujah. Malizia na kumwambia karibu nyumbani. Mwambie ni mahali pazuri pa kuwepo. Hallelujah. Amen. Thank you. Today we are going to read from the book of Exodus chapter 20 from verse 1 to 17. Na just for you, for information, ni mzuri sababu nimechukua vitabu vya kwanza vitano vya Biblia ambapo kuna sehemu fulani fulani, si ati ninapitia chote as you could be expecting, but I'm picking just the most relevant chapters ambazo zitakazotusaidia kuelewa where we came from, au chanzo cha Mungu kuweza kuinua na kuandaa wale ambao ni wake, ambao ni wana wa Israeli, ikiwa tu ni mfano wa kile ambacho amefanya katika Agano Jipya. Ni vizuri ukajua ya kwamba Agano Jipya misingi yake imo katika Agano la Kale, ambapo ni kutimiza makusudi ya Mungu aliyokuwa nayo tangia mwanzo. Na niposa hata unaposoma Biblia, soma kwa njia ya kuelewa na kwa ufasaha mwingi, ili itakusaidia kuweza kuelewa makusudi ya Mungu. Wajua nyakati tunazoziishi, watu wana ufahamu wao, watu wana hali yao ya kihisia ambapo wafikiri ya kwamba hivi ndivyo ilivyo, lakini haya yote yanakosolewa wakati tunapoingia katika neno. Na niposa kwa wakati fulani nikasema ya kwamba unlearn to learn. Amen. Can you turn to your neighbor, tell him or her, unlearn to learn. Tuseme tena, unlearn to learn. Ya, ni kweli mimi niliye mchungaji wenyu na kiongozi katika kanisa hili sio rahisi, sababu wakuta watu huwa ambao waliokuwa wamewekwa katika misingi fulani, na ili wakawa katika msingi ambao unaofaa, lazima kwanza tuondoe misingi fulani ambayo haifai, ambayo yapotosha, na pia kuweza kuwaweka katika msingi uliodhabiti. Na sio kazi rahisi ambayo huchukua muda na hata wakati mwingine inakuwa haiwezekani. Lakini nashukuru Mungu sababu amekuwa so gracious au wa neema nyingi, sababu ninaona matokeo ya kazi ambayo imefanyika na imechukua kipindi kirefu sana. Praise be the name of the Lord. So in the book of Exodus we're going to see certain things ambapo ni wana wa Israeli. Last time tuliona ya kwamba sasa wamekombolewa, wametoka katika nchi ya utumwa na Mungu amewaongoza, na aliwaongoza akiwaelekezea katika mlima unaitwa Sayuni au no, Sinai. Anawaelekeza pale na kusudi. Sababu naweza kumbuka vizuri, Musa aliambiwa na Mungu amwambie Farao, achilia watu wangu ili waende wakatoe dhabihu. Kwa hivyo kuna dhabihu ambao waliokuwa wanaenda kumtolea Mungu, na walikuwa wakienda kumtolea katika mlimani. In other words, kutoka kwao utumwani, kutoka kwao Misri, ilikuwa waelekee moja kwa moja hadi mlima Sayuni ili wakutane na Mungu uso kwa uso. I want you to note that. So that they may meet with God, so that they may be in the presence of God. Musa aliuliza Mungu wakati alikuwa akimtuma ya kwamba hawa watu nitawaambia ni nani amenituma. Mungu akamwambia, enda uwaambie ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye amenituma. Na akasema, watajuaje kwa hasa ni yeye? Nitawaambia jina lako ni nani. Hapo ndipo kiini kiliko. Naye Mungu akawaambia kwamba uwaambie ya kwamba niliye ndiye amenituma. Hallelujah. Did you hear that clearly? I am. So his name, he identified himself with the name I am. Have sent me.
Praise be the name of the Lord. Hakuwa na maelezo mengi zaidi ya hayo, kama vile Mungu alivyomwambia. Akamwambia Mungu wa baba zenu Abraham, Isaac na Yakobo. Mbona anajiaddress namna hiyo? Sababu they had forgotten him for 400 years. They had started to adapt other cultures. Hallelujah. Na niposa nawakumbuka Mungu wa nani? Mungu wa nani? Abrahamu. Mungu wa nani? Isaka na Yakobo. Praise be the name of the Lord. Na kwenda Sayuni ilikuwa wakutane na Mungu, na ili Mungu awe na maagano na wao wanapoingia katika mji wa ahadi. Hallelujah. Have you gotten that? It was for God now to give them rules and the regulation. Kumbuka kitabu cha Amos. Two cannot walk without an agreement. There must be a well-defined agreement ambayo inawaambia yale ambayo watakaoyatenda ama kile kinachotarajiwa kutoka kwao. Let's read.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maono ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Watu wote wakaona umeme na gulumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Hebu tukomee pale. Father, we thank you for this great word. Thank you, Father, for your love. Thank you, Father, for this day. As we are going to hear from you, Lord, I pray that you may be attentive. Shika mateka mawazo yetu Bwana, ili kila mmoja akawa msikivu kusikiliza neno lako kama vile lilivyo. Sababu kusudi lako ni tukaelewa mausia ulio nayo na hata makusudi makubwa ulio nayo kwa kanisa lako ambalo ni mwili wa Kristo. Hata ninaponena neno hili Bwana, ukanitumia vile upendavyo, ili neno hili likamfikia kila mmoja kwa njia ya ufasaha. Naomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akachukua ushukani, akatawala mahali hapa, ili kukawa na utulivu na hata na ukimya na hali ya kuelewa kama vile ambavyo Mungu ulivyokusudia. Kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. The title of our today's message is God Guidance for a Blessed Life. God Guidance for a Blessed Life. Katika sehemu hii ni muhimu kuelewa Mungu aliwapangia wana wa Israeli mipango mikuu ya wao waweze kuingia katika mji wa ahadi, mji ambao kama maandiko inavyosema unaotiririka maziwa na hata na asali, na vitu vingi ambavyo vilivyo vizuri ambavyo Mungu alipangia watu wake hasa. Na ikawa lazima wangepata maelezo kamili ili waweze kufuata sheria na maagizo ya Mungu, kwa ajili hayo ambayo aliyowaahidia hayakuwa yawe ya watu wa kawaida au watu wasiomcha Mungu. Na hii ni kusema mambo ambayo Mungu amenena yaliyo mazuri ni kwa ajili ya watu wake, na wale walio watu wake kuna masharti na mwelekeo ambao wataka wakafuata ili wakaweza kuhitimu kuwa warithi wa hayo Mungu anayoyatenda, anayoyasema. Na ndiposa akawa amemuita Musa kwenda mlimani, na Musa akaenda mlimani kwa siku kadha, ambapo alipewa masharti ya kusanye watu wote na ili Mungu aweze kuwapa maagizo. Na Musa bila shaka, iwepo utasoma kwa maeneo mengi, alikawia, na aliporudi wajua yale yaliyotendeka, walikuwa tayari washageukia miungu mingine na kuiabudu, jambo lililomhuzunisha Mungu sana. Na Musa magano aliyokuwa amekuja nayo, maandiko nasema sheria hizo zilikuwa zimeandikwa na kidole chake Mungu. Kwa hivyo haikuwa imetengenezwa na mwanadamu, bali ilikuwa imetengenezwa na Mungu yeye mwenyewe. Na Musa kwa ajili ya kusikitika na kuwa na hofu na kuchukizwa na wana wa Israeli akaziangusha chini ikapasuka. In other words, now he had to be called again by God to go back in the mountain, na akapewa zingine ambazo ndizo sheria zake Mungu aje awasomee. Na hapo ndipo tulipo. Na mbona wanapewa sheria hizi? Ni ili wakamjua Mungu zaidi, ili wakajua maagizo yake Mungu, na ili pia wakamkaribia zaidi, sababu huwezi ukamkaribia Mungu pasipo kujua masharti na hata pia jinsi Mungu alivyo. Na hiyo ndio sababu tuna vitabu kama kitabu cha Walawi ambacho sana huzungumzia juu ya utakatifu wa Mungu. Maandiko yanazungumzia kwamba I am holy and those who worship me they must be holy. Lazima wakatakazika. Musa tunaona akiambiwa kwamba vua viatu kwa ajili mahali ambapo umesimama ni patakatifu. Siku zote mahali ambapo Mungu alipomuita mtumishi wake palikuwa ni mahali patakatifu. Na hata pia wanaambiwa ya kwamba wayavue mavazi yao, wajiandae, wasije wakajinajisi kwa ajili waenda mbele zake Mungu. Inatuonyesha jinsi utakatifu wa Mungu ulivyo. Na sababu ametuita twende kwake, lazima hata nasi tukatakazika na tunakaa vile apendavyo ili tuambatane pamoja na yeye. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo sheria hizi zilikuwa ili ziwe misingi ya maisha yao ambayo inayompendeza Mungu. Kwa hivyo Mungu aweka misingi, the foundation ya maisha ya hawa watu wake, jinsi watakavyoishi, jinsi waweze watakavyompendeza. Akaweka misingi. Praise be the name of the Lord. In other words, God was laying a foundation for the church today on that very day. Na ndiposa kukawa na nakala ambazo ndizo sheria zake ambazo lazima wangezifuata na ili waweze kubarikiwa. Na sio hivyo tu, ili waweze kuitwa ni wana wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kwa sisi kufuata sheria zake yadhihirisha ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo akaweka hiyo misingi na kuwapatia maagano yake. Na hata pia sheria hizo iwepo wazitazama zazungumza jinsi ya kurelate na Mungu. How should you relate with God? The first four commandments, they are meant on how you should relate with your maker.
Na ndiposa sheria ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne sana inazingatia jinsi utakavyotembea na Mungu. Ya 6 kuendelea hadi ya 10, hizo zinazungumzia juu ya mahusiano ya mwanadamu na mwenzake. Hiyo yazungumzia juu ya mwanadamu na mwenzake. Kwa hivyo sheria hizi zote zinasimamia juu ya mahusiano ya mwanadamu au mcha Mungu na Mungu wake, na mwanadamu huyu mcha Mungu pamoja na mwanadamu yule mwingine, jinsi mnafaa kuishi mmoja na hata na yule mwingine. Na ndiposa akasema umpende Mungu wako na moyo wako wote. In other words, you have to love God. Ya pili yasema umpende jirani wako. In other words, utimize sheria hizo kama vile vimeandikwa kwa jirani yako. Na ndiposa yote imekuwa summed up into one love. Kwa hivyo tunapoongea upendo tunaongea the 10 Commandments. Praise be the name of the Lord. Love is more than you might be thinking. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na mwingine aweze kuuliza, je, sheria hii ilitupiliwa mbali? Ilikuwa tu ya wakati ule na sio takatifu. Na hiyo inatuleta katika Agano Jipya, kitabu cha Warumi sura ya 7. Katika mstari wa kwanza, kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza yasema hivi: basi sheria yenyewe ni takatifu na amri yenyewe ni takatifu, ni ya haki na nzuri. Can we read all of us? Amen. That is in the New Testament. Anasema ya kwamba ni takatifu na pia ni nzuri na yenye haki. Na ndiposa kuna mstari nilikuwa natafuta akisema ya kwamba je, sheria ni dhambi? Is the law a sin? Hallelujah. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ni verse 7, verse 7, yeah. Je, tuseme basi kwamba sheria ni dhambi? Hata kidogo. Lakini bila sheria mimi nisingelijua dhambi ni kitu gani. Bila sheria huwezi ukajua dhambi ni kitu gani. Kwa hivyo kwa sheria unaweza kujua dhambi ni kitu gani. Hii ni kusema tukiwa watu wanaomcha Mungu, bila sheria hatutaweza kujua dhambi ni nini. Kuwepo na sheria inatuwezesha kujua dhambi ni nini. Kwa ajili wakati unapovunja sheria ile, pale unahesabuliwa kuwa mwenye dhambi. Na ndiposa anasema nisingelijua ni nini hasa kumtamani mabaya kama sheria isingelikuwa imesema. Haungejua kutamani ni mbaya iwepo sheria haingekuwa imefanya nini? Imesema. Kwa hivyo inatuonyesha ya kwamba sheria ni takatifu, sheria ni ya haki, sheria ni nzuri, sababu ndio inayotusaidia kuelewa dhambi ni nini. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Na kwa hivyo sisi kama wana wa Mungu tunapoongea juu ya dhambi, tunajua kuwa na dhambi ni kuvunja kwa hiyo sheria. Kwa hivyo sheria kama haingekuwepo hatungelijua. Ambia jirani sheria ni mzuri. Turn to your neighbor, mwambie ukimwangalia sheria ni. Na wengi wanasema nyakati za sheria ziliisha. Wengine huwa na misinterpretation, walimu wa Bible study wanasema hapana, kati nilipasuka, mtu ajipeleke mbele za Mungu vile anavyotaka. Kwa hivyo hataki sheria. No, the law is there to remain. Praise be to the name of the Lord. Are we together? Nataka ufikiri haya. Yesu Kristo alipokuja akanena akasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5, Yesu anazungumza. Anasema, si kuja kwangu ilikuwa nije nitimize sheria. Na lazima tutimize sheria kwa kile kipengele. Sura ya 5, Matthew chapter 5 verse 17. Let's go there very quickly. Matthew 5:17. Msidhani kuwa nimekuja kutengua. Kutengua ni kuharibu. Hallelujah.
Hebu translation ile ambayo itakayoeleweka vizuri. Aha. Tuende tu na hiyo. Sheria na mafundisho ya manabii, si kuja kutangua mbali kukamilisha. Haleluya. Hebu jaribu niweke Kiswahili, Kiingereza. Si kuja, I did not come to abolish the law, but I came to fulfill the law. Do not think that I came to do away with or undo the law of Moses or the writings of the prophets. I did not come to destroy, but to do what? To fulfill. Enter the next verse. For I assure you and most solemnly say to you, until heaven and earth pass away, not the smallest letter of the stroke at a full stop, na comma, of the pen will pass from the law until all things which is foreshadows. Chukua everything foreshadowed, kitu ambacho kilichoonewa kwa umbali, are accomplished. Jina lake Bwana lipewe sifa. Huyu ni Yesu, na wakati ule alihubiri ujumbe mrefu sana, ambapo inaanzia chapter 5, chapter 6, chapter 7 in the book of Matthew, ambao tunaosoma ujumbe wa Yesu pale mlimani, na akahubiri habari hizi ya kwamba sikuja kuharibu sheria, mbali nilikuja kuitimiza, sikuja kuitupilia mbali, mbali nilikuja ku make sure ya kwamba chochote kilichokuwa kimetabiriwa ya kwamba kimetimia. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hiyo ndio ile kazi Yesu alikuja kuifanya, na anasema hata kipengele kimoja kidogo lazima kikatimia yale yote ambayo yametabiriwa. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ndiposa nataka ufikiri tu kwa mawazo yake, being in a kingdom where there are no laws, kuwa katika nchi ambayo haina nini, there are a lot of chaos and a lot of drama. Na ndiposa Yesu Kristo, maandiko inasema yeye ni mfalme, na bila shaka anatambuliwa hivyo na wale wamwaminio. Na ndiposa hata katika msalaba wake maandiko inasema ya kwamba iliandikwa Jesus Christ the King of the Jew. Na walipoona hivyo ya kwamba wamesema kinyume na matarajio ya Herode, Herode akawaambia isifutwe, sababu imeandikwa ya kwamba yeye ni mfalme wa nani? Wayahudi. Kile kilichofanya auawe. What a contradiction. Praise be the name of the Lord. Na bila shaka yeye ni mfalme wa Wayahudi. Yeye ni mfalme wetu siku ya leo. He is the King of kings and the Lord of lords. Jina lake Bwana lipewe sifa. And there is no being a king without a kingdom. Come on. If you are a king, there must be a kingdom. A kingdom where you are reigning. So Jesus Christ being the king, there is a kingdom. And where is the kingdom? The kingdom is where we are in. Uliza jirani, wewe uko kwa huo ufalme. Jina lake Bwana pewe sifa. It is an invisible. Kwa sasa haionekani, lakini Yesu Kristo ndiye mfalme wetu. Na ndiposa tunaitwa ya kwamba sisi ni wananchi wa ule ufalme, na Yesu wetu ndiye mfalme wetu. Na ndiposa Paulo mara nyingi alisema ya kwamba mimi Paulo mtumwa wa Kristo. Mtumwa kwa nini? Kuna maagizo ambayo ameniagiza na lazima niyafuate. Kwa njia nyingine niko chini ya mamlaka ya huyu mfalme. And that's why if truly you are born again, you must make Jesus Christ to be your Lord. And that is the work of a Lord, to rule over you. Ask your neighbor, who is your ruler? Who is your king? Praise be the name of the Lord. Kama ni Yesu, lazima ukuwe chini ya mamlaka yake siku zote za maisha yako. Kwa hivyo, in a kingdom where there is no king is a confused kingdom. Na hii yote tunaiona katika kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi, maandiko inasema hivi ya kwamba baada ya kifo cha Joshua mtumishi wa Mungu, na hata na wote waliokuwa katika kisasi hicho pamoja na Joshua walipokufa, pakaja kisasi kingine ambacho hakikumjua Mungu wala hakikujua yale aliyoyatenda na hata wakujua sheria zake. Kila mtu alifanya vile apendavyo. That is in the book of Judges. Jina lake Bwana lipewe sifa. Ambayo ningeshauri everybody to go and read the book of Judges. Lakini I would like to make a summary. Judges chapter 21 and verse 25. Very quickly. Amen. Judges, I read. In those days, when the judges governed, there was no king in Israel. Every man did what was right in his own. Let us read, all of us. Kila mtu alifanya vile apenda. Jina lake Bwana lipewe sifa. You can imagine a king, a kingdom or a nation without a leader. A nation without rules is a chaotic. Hata kwako nyumbani kumeharibika sababu hakukuangi sheria, ama ni kuzuri sababu there are laws there. Hello. Hata nchi yetu the laws has to be followed. Na hii ndio sababu, hiyo ndio ataki ya kwanza ya kuweza kuharibu nchi. For example, kama nchi yetu imeharibika sana sababu ya a lot of rights. And I won't talk more about that. Jina lake Bwana lipewe sifa. Lakini hapa pana taifa ambalo hili taifa kulikuwa hakuna uongozi na kulikuwa hakuna sheria zilizoko, na kila moja alifanya vile atakavyo. Katika mataifa ambayo hamna sheria, kila kitu inakuanga ya kila mtu, inategemea nani alikuja kwanza. Bwana asifiwe. Hebu imagine hata hapa kanisani kila mtu akija na afanya vile anavyotaka, vile anavyopenda. Mwingine anaomba, mwingine anaimba, mwingine anasema leo nitaenda na darama, mwingine anasema nitaenda na keyboard, mwingine anasema mi nitarukaruka, mwingine anasema mi nitadance dance, mwingine nitahubiri. Bwana asifiwe sana. Niwapatie dakika mbili tatu ufanye kile unapenda. Hallelujah. You know, God is God of orders. And that's why ametupatia sheria zake ambazo zitakazotuletea baraka. Na kwa matarajio yake Mungu ni kutii hayo ambayo yamewekwa pale. Is obedient from us. And you qualify to be called a child of God through your obedience to his laws. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa kufuata sheria na maagizo yake, hapo ndipo unaitwa ya kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo na wewe ni mwana. Hallelujah. Jesus Christ is our King. Katika kitabu cha Joshua 1:7, Joshua ananenewa na Mungu. 1:7, chapter 1 and verse 7. God is reminding Joshua the following. Joshua, the book of Joshua, chapter 1 verse 7 to 8. Very quickly. Asema, ila tu uwe imara na hodari, uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Musa. In other words, Musa alikuwa amemfundisha Joshua sheria za Mungu, na niposa anaambiwa ya kwamba awe mwangalifu sana kuzifuata. Na niposa swali langu ni hili: do we teach our children the laws of God? Do we teach them the laws of the kingdom of God that we are in? Sababu that is what is expected of us. Joshua kawa amefundishwa sheria ambazo alipewa na Musa. Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo. Kwa hivyo kufanikiwa kwake ilikuwa iditamainiwe na kufuata kwake kwa sheria hizi za Mungu na kuzitafakari siku zote. Mstari wa 8, verse 8. Verse 8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it.
Katika sehemu hiyo anasema sheria hizi zisitoke mdomoni mwako, bali uzidi kuzitafakari usiku na mchana, na ili uwe mwangalifu kuzitenda. Hivyo hauwezi ukatenda sheria zake Mungu iwepo hauzisomi na hauzitafakari, sababu chances are you're going to forget what God has said. And it's so dangerous for you to forget. Jina lake Bwana lipewe sifa. Meditate them. Kitabu cha Deuteronomy sura ya 6 asema ya kwamba uziandike katika mimo ya nyumba zenu, mzizungumze na watoto wenyu mlalapo na hata pia mwamkapo. At all times speak about the laws of God. Utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Kwa hivyo through us meditating on the laws of God and doing what God has told us, then we become successful in whatever we do. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na hapa ndipo palipo na tofauti ya baraka ambazo ni Mungu amekupa na baraka za bidii yako. Sababu utajiri haukujangi tu ati sababu God has blessed you. To become rich. Unajua unaweza kuwa uko tajiri, uko na pesa mingi, ufikiria kwamba this is the blessing of God, of which it is. But that is not the measure that you are so close with God. You can work very hard and become rich. You can become very intelligent and wise and become, yet you have no fear of God. Hii nataka muelewe. Kukua tajiri kuna kuanga na njia. Bwana asifiwe sana. You work hard, you are intelligent, you use, wewe ni mjanja, hata ujanja inaletanga utajiri. Hallelujah. But there is another blessing that comes as a result of God fearing. Come on. Kuna baraka ambazo huja as a result of God fearing. Na ndizo hizi husema, maandiko husema ya kwamba God's blessing does not come with sorrow. Hallelujah. Utajiri umesumbua watu wengi. Jina lake Bwana lipewe sifa. But the blessing that truly comes as a result of God fearing, they are long lasting. You enjoy. It gives you happiness and even a prolonged life. Jina lake Bwana lipewe sifa. Amen. Joshua kaambiwa hayo. Na ndiposa katika sheria ambazo nataka tuzipitie na tujikumbushe sana, sababu hizi hata shuleni tunafundishwa every time. But ni vizuri hata tuzipitie tena na tena, sababu ndivyo maandiko yanavyotuelezea, na ili tukawa kweli watu wanaomcha Mungu. Hallelujah. You know, it's a tough message. Number one, God told the children of Israel, you shall have no other God beside me. Mungu anawaambia. Na ukumbuke jinsi alivyowajia, kukawa na moshi mlimani na kadhalika, kukawa na baragumu, na Mungu akaanza kunena. Akasema ya kwamba usiwe na Mungu mwingine kando na mimi. Ili waweze kutembea na yeye, lazima wasiwe na Mungu mwingine ila tu yeye. Jina lake Bwana lipewe sifa. Don't worship any other God. I'm your only true God. Worship me. Maandiko inasema I am a jealous God. Usiweze kuabudu Mungu mwingine. Na ikawa ni hivyo ya kwamba yeye tu ndiye Mungu. Na ndiposa hata sisi katika imani yetu we believe that in one true God. Nyakati tunazoziishi, people have taken objects ama vitu na wameviabudu, wamezifanya zikawa ni Mungu wao. What is an idol? Anything that you give priority before God. Kitu chochote ambacho unachokitukuza sana kuliko kumtukuza Mungu, hiyo ni kamungu ambako umejiinulia. Na ndiposa nyakati tunazoziishi, fedha zimekuwa ndio kama Mungu wa sasa. Na ndiposa watu hujibidisha sana kuwa nazo na mambo mengi kuhusiana na fedha. Na wakati mwingi tunamsahau Mungu. Inakufanya ya kwamba usimweke Mungu katika mstari wa kwanza. And it annoys God. Kwingine Mungu amenena kwa Wafilipi ya kwamba tumbo zenu imekuwa ni miungu kwenu.
Kwa hivyo kuna watu wanaweza fanya tumbo zao zikawa miungu. Watu waweza kufanya fedha kuwa miungu. Watu waweza kufanya hata na kazi zao kuwa miungu. Remember, you can have a backing of a certain scripture, but that scripture could not be in harmony with the entire scripture. Jina lake Bwana lipewe sifa. Katika maandiko natumai is it Ecclesiastes, ni Ecclesiastes chapter what, ambayo inasema money is an answer of everything. Hebu nataka tuangalie ni verse 10, chapter 10, I think around verse 9. Ecclesiastes. Is it true? Imeandikwa ndio kwa Biblia, but is that scripture true? Ecclesiastes chapter 10, I think, is it verse 9? Huyu ako Kutoka. Tuko Ecclesiastes ambaye ni mhubiri kwa Kiswahili. Mhubiri kwa Kiswahili. 19, 10, 19. Yeah. Yasema chakula ni kwa ajili ya kujifurahisha, divai kuchangamsha maisha, na fedha husababisha nini? Hayo. Hebu angalia hapo juu. Chakula ni everything. Remember, a man shall not live by, lakini hapa chakula inasema ni kama kila karamu. Huyu ni dada ama na tena. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo. That scripture is true and it is not true. It is true and it is not. Sababu duniani you need money. But can money give you life? Lakini si anasema yote. Jina lake Bwana lipewe sifa. You can buy all the other things, but money cannot give you life. How many very rich people who have died, yet they have a lot of money to travel anywhere? They cannot buy peace. Na kwa ajili tu ya huu mstari watu wameabudu pesa. Na utajua mtu mwokovu kabisa through money. Are we together? You will know a truly born. Kuna kama mahali pesa ukuweka. Na pesa ina mvuto wa kiburi sana. If you cannot be careful, you can easily go astray. Hallelujah. Uliza jirani, we ni pesa ngapi inaweza badilisha hii life yako? Hii life yako. How many? Kichwa inaendanga hivi. Jina lake Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Inakimbia sana. Money, objects and even creatures people have worship, have no other God. Number 2, you shall not make for yourself an idol in form of anything to bow at worship. Usiwe na mfano au kamungu ambapo umejitengenezea ni sanamu, uiabudu au uinamie. Mchongo wowote, ndivyo maandiko yanavyosema. Wakaambiwa hakuna kitu naweza fananisha na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchongo wowote tukilinganisha, this is God, that one is unacceptable. Wanaambiwa msifanye hivyo kwa mfano wangu, na niposa sema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo usiwe na kakitu ukikafananisha ya kwamba this is your God. That one is unacceptable before God. Na niposa ilikuwa awaeleze ya kwamba utaweza kuinamilia kitu chochote ila tu mimi. Hautaabudu mwingine ila tu mimi. Mimi ndimi Mungu wenu. Sababu kulikuwa na miungu mingine. Hata siku ya leo kuna miungu mingi na watu wamekimbilia hiyo miungu. Lakini if truly you are a child of God, don't have any imitation. Worship God and Him alone. Hallelujah. Yeye peke yake. Number 3, asema hivi.
Hebu kwanza nisome Isaia 40 verse 18. Isaia 40 verse 18. Isaia ambapo anazungumzia juu ya hao ikiwa tahadhari kwa kupitia Isaia. Asema basi mtamlinganisha Mungu na nini? Au mtafananisha na mfano wa namna gani? Hawezi ukamlinganisha Mungu kwa vyovyote. Our God is God. Hallelujah. Our God remains God. You cannot compare him with anything. Na ndiposa nitakulinganisha na nini Bwana? Hallelujah. Hawezi ukamlinganisha Mungu, wewe ambaye uliye mfuasi wake Mungu. Na ndiposa wana wa Israeli wanaambiwa hayo. Ya tatu, you shall not misuse the name of the Lord your God. Kama mfuasi wake Mungu, kama mcha Mungu, usilitumie jina la Mungu kiholela au kulitaja ovyo ovyo, ambapo desturi hii na watu wengi na Mungu hapendezwi. You should not misusing the name of God. Na watu wengi hulitumia, wengine kwa kuapa ili waonekane ya kwamba wanachokisema ni ukweli. Wengine hulamba mchanga na wanaapa na hilo jina. But God here is saying ya kwamba usilitumie jina langu ovyo ovyo au kulitaja pasipo sababu. We are only allowed to mention this name as we are talking with him or as we are sharing with one another, encouraging one another about our God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Tuna watu walio na desturi, ili ujue ni mkweli au chenye anasema ni kweli, lazima aseme haki ya. Are we together? Kwani mko wengi hapa? Sababu umenyamaza. Bwana asifiwe. Let your yes be yes. Let your no be no. Period. Na watu wengi usipowapa hivyo wanaona kana kwamba unadanganya. Mathayo 5 mstari wa 34. Matthew chapter 5 verse 34. What does it say? Matthew chapter 5 verse 34. Anatuonya pale. Mathayo 5, wala kwa nchi, kwa maana ndipo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. 37. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. 37. Mbali maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, sio, au kuwa yasidio hayo yatoka kwa yule muovu. Your answer should be yes or no. Even in any argument. Ambia jirani hata katika mapishano gani. Don't mention, usiape na jina la Mungu. Na tufundisheni hata watoto wetu. Haleluya. Siku hizi iko kitu kingine watoto wanatumia ati walai. Sijajua walai ni nini, labda I will seek somebody to help me. Wengine wanasema akia, wacha hata nisitaje. And it is happening in your presence as a born again father or a mother. And you are doing nothing about that. What are you training these children? Kumbuka sheria hizi wakati zitakosa kueleweka kwa kisasi kinachokuja, jua ya kwamba hawatajua maadili mema ya Mungu. Haleluya. Kumbuka hawa wana wa Israeli walifikia mahali sheria hizi za Mungu zikaja zikapotea. Na maandiko inasema kukaja mfalme ambaye anaitwa Yosaya, na akaweza kufundisha watu sheria hizi za Mungu na wazirudie. Maandiko inasema alirarua mavazi yake na akarejesha watu. Hata Ezra, hawa watu walikuwa wamesahau maadili ya Mungu when they were going back from the exile, na akawafundisha. Kwa hivyo kuna hatari kubwa ambayo huja wakati watu wamesahau sheria zake Mungu. Dear children of God, you should not only know but also to teach. Hallelujah. You should not only know but even to teach, so that we may impact the coming generation. Jina lake Bwana lipewe sifa.
Hebu sijui ni mention kidogo our vision statement inasema ya kwamba ya state hivi: to be a empowered spirit filled church making disciples and raising generation ama impacting generations. We cannot only make disciples today and we forget tomorrow. And how are we going to impact the coming generation? By teaching them the ways of God. By teaching them what God says. Hata kama watafanya kinyume, but they should know. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kuwafundisha. Na ndiposa ninauliza, watoto wako wanaweza hapa namna gani kwa jina la Mungu au walitumie kiholela right in your presence, yet you are born again? Hello? Wengine ulitaja, unajua hii Sheng. That's why in my life I have never spoken Sheng. Na nimejaribiwa, nimejaribiwa, imeshindikana. Sababu kwa Sheng, how you call God, it embarrasses me. Who is God to you? Mahubiri ya leo inaweza kuwa it is not very sweet, but it is teaching us something. Who is God to you? Unaposikia neno la Mungu linatajwa visivyo, hata unasikia nywele inasimama. You feel that one is unacceptable. It cannot happen in my presence. Jina lake Bwana lipewe sifa. And you correct those people and you rebuke them. Itaonyesha truly you are a child of God. Jina lake Bwana lipewe sifa. Let us live who we are. Let us live who we are. Kuna wimbo tumeimbiwa hapa ikanipendeza. Inasema nikiwa sirini na maisha yangu pia hadharani. Inasema namna gani hapo? Kristo awe, kwani hamkuwa mnafuata? Kristo awe ndani yangu. In other words, whenever I mention I love Jesus, when people see me, they see truly I love Jesus. Wherever I stand to speak before people, they will see truly that word that man is speaking has changed his life. Nikienda kwa biashara yangu, how I'm doing business, itaonyesha ya kwamba I am a born again, but by how I behave even towards people. Kitabu cha Walawi 19 mstari wa 12 bado yasema usilitaje jina la Mungu ovyo ovyo. Leviticus chapter 19 and verse 12. Number 4, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days to work or rest or to worship, reflecting. Hapa zungumzia ya kwamba uikumbuke siku ya Sabato. Kwa Wayahudi, siku ya Sabato, it was falling on Saturday. Praise the name of the Lord. But today katika Agano Jipya, siku ambayo Yesu Kristo alipofufuka ndio ikawa siku yetu ya kuabudu in the New Testament. Lakini nyakati hizo ilikuwa siku ya Sabato. Na hii siku ambayo ni siku hii ya Sunday, Yesu Kristo ambapo alipofufuka ikawa ndiyo siku ya wateule kukusanyika na kumwabudu Mungu na hata pia kwa kuhimizana. Na ndiyo hayo yote yameweza kunenwa katika kitabu cha Wahibrania, ambapo hii siku tusiache kukutanika mara kwa mara, vile walivyoiangalia sana siku ya Sabato na kutofanya kazi kwa ile siku, hebu ikawa ndivyo itakavyokuwa hata na kwetu. Siku ambayo Sabato, neno Sabato inamaanisha siku ya mapumziko, Shaba. Amen. Siku ya mapumziko. Kwa hivyo Jumapili kwetu ni siku ya nini? Ya mapumziko. Na sio hivyo tu, ni siku ya kuabudu. Ni siku ya kuja kurudisha shukurani. Walikusanyika kuja kushukuru kwa yale ambayo Mungu amewatendea kwa siku sita.
Kwa hivyo sio siku ya shughuli zingine, ila ni siku ambayo is so sacred that all of us we should gather here to come and worship God. Na hii siku hatuitilii maanani. That's why mtu anakuja akifikiria ama akipenda. It is mandatory ya kwamba tukakusanyika hapa zote hiyo siku. Jina lake Bwana lipewe sifa. On a Sunday. Katika kitabu cha Isaia 58 mstari wa 13 yazungumzia haya. Isaia 58 and verse 13 very quickly. Ni vizuri ujue umepewa siku 6 za kufanya kazi, alafu moja ya kukusanyika na wateule, kuja kuomba, to come and reflect what God has done for you. Amen. Kama ungegeuza mguu wako usivuke Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Ni siku isiyo ya kufanya mambo yako ya kibinafsi. Hapo nitarudia tena. Siku hii ni siku ya kufanya mambo yasiyo yako, mbali kuyafanya yale yaliyo ya mfalme wako. Jina lake Bwana lipewe sifa. It is a sacred day to come and do that which pleases your maker, to come and reflect what he has done for you, to come and reflect his goodness, to come and reflect the mercies of God. It is this day. Jina lake Bwana lipewe sifa. Na ni through hii ambapo watu wa dunia watajua kweli huwa umeamua. Haleluya. Hebu imagine wewe umeokoka na umejazwa na Roho. Neighbor ambaye hajaokoka, your neighbor, na anakuona ukivua nguo hapa kwako nje. Hata anakuuliza mbona hukuenda church, hata unaibikanga saa zingine. Anaonanga somebody who is not serious. Hata kwa hiyo plot mtu akija kuuliza kuna mtu ameokoka hapa, he cannot mention you. Hallelujah. They will know you by your conduct. They will know you by how you speak, how you behave. Hii ni siku maalum ya kusanyiko la wateule wa Mungu. Jina lake Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuitilia maanani. Panga siku hizo zingine 6. Ambia watu tuonane Monday, sababu today is on a Sunday. When you are doing planning, today is a great day for you. Hallelujah. Waisraeli waliambiwa hata punda zao zisifanye kazi, wafanyikazi wao wasifanye kazi, wakae, sababu ni siku takatifu. Kama Mungu alipumzika, anataka hata sisi tupumzike. Ambia jirani, if God rested, he wants you also to rest. Muulize, mbona upumzikangi? Hallelujah. We need to rest. And our resting is coming here. Then we go home, we stay with our family. Sababu ni mapumziko, ni siku ya mapumziko ya Bwana. Na mapumziko sio kukaa nyumbani, is to come and join other believers. Jina lake Bwana lipewe sifa. Waibrania sura ya 4 yote inazungumzia habari hiyo ya Sabato, na ni vizuri tuweze kuitilia maanani. Tell your neighbor, don't be absent in church. Mwambie ni dhambi. Hallelujah. Yeah. Na ukitravel kama umeenda ushago, enda kanisani ushago. Wewe unajua mtu wa Nairobi huheshimika sana ushago. Ukipigia mam tu ninakuja Sunday, hata yeye kanisa haendi. Na watu wenyu wote hawaendi. Sababu wewe unaenda wapi? Kwa hivyo unasambaza hata dhambi. Ambia jirani hapana, enda nyumbani Sunday. Unafanya shida. Hata mama akipenda Sunday hataenda. Hallelujah. Let us be very strict that today is a day of worship.
Today is a day of meeting with the brethren. Today is a day of meeting with God. Hallelujah. Na hii inatufanya tunakuja expectant, watu ambao walio na utayari wa kupokea. Unakuja ukijiuliza, Mungu atasema na mimi nini siku hii ya leo? Let's go to the fifth one. Honor your father and mother. Umuheshimu baba na mama yako. Tumeanza zile ambazo ni za mwanadamu kwa mwanadamu. So that you may live long. Hii haina optional. Ni wewe ujione ya kwamba you are honoring your father and your mother. I want to make a statement. The wrongs, hebu nisikilize, usikubali mtu ainame. The wrongs of your father or your mother does not give you a license to disrespect him or her. Hello. Nirudie tena. The wrongs, makosa ya baba yako au mama yako haikupatii license ya kutomheshimu. He might be a drunkard parent. He might be a disrespectful parent, but it does not give you a license to disrespect him. Hausemi ufanye vile anavyokuambia maovu, ikifika maovu ni unasema hapana. Lakini jinsi alivyo, respect him or her. Watu wa Mungu, mumenisikia? Sababu wakati mwingi tumekosa baraka kwa kufanya yale yasiyofaa. Wakati mwingine tumejikuta tunaenenda kwa njia zisizostahili, na inakuwa pigo kwetu, tunakosa baraka. And all these people will keep on coming, pray for me, pray for me. Mambo mengine sio maombi, mengine ni ufanye yale ambayo unastahiliwa kuyafanya. Are we together? There are things that we should pray for, but there are things which is only obedience ambayo inayohitajika kutoka kwetu, to respect your father and your mother. Acheni nikwambie kitu kingine. Your father or your mother might not curse you, but the Bible says whoever does not respect or honor the father or the mother, already he is under a curse. I thank God for my grandfather. I found him. Alikuwa anasema hivi, mimi siwezi, kwanza alikuwa anasema na Gikuyu, niĩ ndingĩnyitĩra Ngai itemi na kũruma mũndũ. Kũruma mũndũ nĩ kũnyita itemi rĩa Ngai. Wacha ni tafsiri Baba Kandi. Anasema yeye hawezi laani mtu. Kulaani mtu ni kufanya kazi iliyo ya Mungu. Akasema mimi siwezi fanya kazi ya Mungu. Haleluya. Mungu amefanya kazi yake, amemali. Anakwambia usicross hii barabara, wewe usiwahi cross. When you cross, consequences are there. There are so many people and you could be here. Labda ndio kuja Nairobi mulijibizana, ukamuita majina, hata wengine ukamnyorosha kofi mbili tatu. Na ukakuja wapi? Ya, si wananyoroshwa? Sio wewe wa kwanza by the way. Wamenyoroshwa. Labda ulize jirani kama amewahi nyorosha ya mbili tatu. Let me tell you, that is against the laws of God. Hallelujah. You'll be in for it. Honor them, respect them. Amen. Ya sita, you shall not murder. New Testament do not, you should, anasema ya kwamba usiue. Ambapo katika Agano Jipya inasema ya kwamba kumchukia mtu ni kumuua, in other words. 1 John chapter 3 and verse 15. Whoever hated his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him. Katika Agano Jipya kale lisema usiue. Alafu hapa utasema mimi sitaua, lakini unachukia. Wakati unachukia wewe ni, hebu tusome hiyo zote.
Hallelujah. Uliza jirani, do you hate someone? Unachukia mtu fulani? And I know there are people who will fall on this, but you should not. Usichukie mtu, forgive them. Hallelujah. Sababu straight you become a murderer. Hebu jifundishe desturi zako, hata yule ambaye umchukiaye sana. Hallelujah. Hebu leo ujikase umwambie I love you. I love you. Hata ukilia, embrace that person. The Holy Spirit of God will come upon you. Na utaanza kusikia jambo jingine tofauti. Forgiving brings healing. Bitterness causes troubles in your life and it closes certain doors in your life. Hallelujah. Those offenses, let those people go. Mi nasemanga mimi napenda kila mtu, lakini Mungu ananipa ka wisdom, nitaweka boundaries, nimekusamehe, tuko sawa sawa, lakini we ninajua una weakness fulani, I will know, sitavuka sana hapa. Wewe nitakuwekanga mahali panaitwa, inaitangwa nini hiyo nyumba ya kwanza? Hata wengi, ya? Ile ya kabaridi hapo nje. Unajua ukiingia kwa mtu sikuna kama kwangu iko hapo ka kwanza. Iko kanaitwa waiting room. Ambia jirani uko na marafiki wa aina gani? Hallelujah. Yeah, don't hate. Number 7, you shall not commit adultery. This is a serious offense with prolonged consequences. You have to note that. With prolonged consequences. Ni kweli katika maandiko inasemanga hakuna dhambi kubwa kuliko ile ingine. Zote ni dhambi. Lakini nikiingia kwa maandiko sana, naonanga hii ndio the biggest sin in the scripture. Sababu hata wana wa Israeli walipoomba miungu mingine, Mungu aliwalinganisha na wanaozini. If you read the scripture, this is a sin that ni kama ndio kubwa sana. Tuko pamoja? Let me tell you, child of God, never attempt or dare do this. It has prolonged consequences. Hata usiwahi ota, na ukiota amka na ukemee sana. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. If you are next to a married person, mwambie stick to your husband, stick to your wife. Unaona hapo vile mnasema kwa upole. Hallelujah. Stick huko. Hata kama kunaonekana sio kuzuri, lakini huko uliapa ukasema huku ni kifo tu itafanya nini? Kaa huko. Hata njaa ikikuja huko, mwambie hata njaa ikitembea huko, soyana na hiyo njaa, kaa wapi? Bwana asifiwe sana. Let me tell you, children of God, it is not only love that keeps the marriage alive, but the commitment. But what? The commitment. You committed yourself. Hallelujah. You committed yourself. Work out. Make sure imekuwa sawa. Na isipokuwa sawa, ng'eng'ana tu ukimngojea Bwana. Usitafute njia mbadala, utavuka mipaka ya Mungu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tumechukua sheria za Mungu kiholela and we are doing anything we want. And surprisingly, surprisingly, Sijui utasema surprisingly. Watu hujiback na scriptures even when they are sinning. Hallelujah. Never dare. Hata kama opportunity itakuja. Si unajua kuna tu opportunity. Mnajikuta labda mlitumwa wawili. Hallelujah. Si unaweza tumwa kwa chama yenyu mkiwa wawili. Mjiku say no. Na ukijua wewe ni mdhaifu, usiwahi tembea na mdada mkiwa wawili. Itanga ndugu ama mdada mwingi. Si kila mtu ajijue. Auliza jirani, wewe ujijui? Si unajijua udhaifu wako? You know I'm weak in those areas. Hallelujah. Tuko pamoja. Mimi ni mdhaifu kwa eneo hilo. Jijue. And this is what we speak to the young people. Ili uzibe milango yote ambayo inaweza kuleta shida. Bwana asifiwe. Sababu is a serious sin. Hebu nisomewe hapa ndio ujue ni serious nikitoka hiyo sababu ninamaliza. Proverbs 6:32. 32 and 33. Proverbs chapter 6 verse 32. Hata kuna pengine inasema hakuna awezaye kuweka makaa yenye moto kichwani mwake na ikakosa kumchoma. Mtu asiniae na mwanamke hana akili kabisa. Aya. Sio, hebu tusome zote nione kama ni mimi nimesoma sawa. Tusome 1 2 3. Afanya jambo. 33. Haitafutika. Are we together? Prolonged is a serious thing. Praise be the name of the Lord. Remain righteous before God. Hallelujah. Hata kukikuwa njaa, fanya nini? Kaa huko. Bwana asifiwe. Do you still love me? Na unajua hata mimi sababu ni wale hupenda kuongea, I don't mind as long as I'm speaking what the Bible says. Hallelujah. Amen. Kuna jamaa alipata prolonged punishment na Mungu ambaye anaitwa Daudi. Daudi alijaribu kufanya cover up ya dhambi. In 2 Samuel chapter 12, utaenda utajisomea from verse 9 to. Maandiko inasema alikuwa akitembea kwenye haradari, you know balcony, na akaona mama huko wa jirani, na akaulizia na akasema aletwe. Na you know what happened. Mnajua series of events that took place. Akajaribu cover up, cover up, haikuwezekana. And God had to speak harsh words even upon him and the wives wake. Is a serious thing. You can do it in secret, but utafunuliwa siku moja, sababu ndivyo Mungu atakavyofanya. You cannot go far. Hallelujah. 8, you shall not steal. Usiibe. This is the law that God says you shall never steal. Hata usiwahi tumia akili uibe. Be truthful. Anything that you can gain by njia ya ujanja ama nini, it is unlawful before God as a believer. Don't steal. Kuna ingine watu wanaita soft stealing. Amen. Avoid them. Number 9, you shall not give false testimony against your neighbor. Usitoe ushuhuda wa uongo kwa jirani wako. Speak the truth.
Usitoe ushuhuda. Kuna wengi wanaweza wekelea mtu kitu na ukashuhudia na ukasema hata wakiniita nilikuwa hapo na wanalamba mchanga, ninaweza shuhudia. Is a false testimony. Never. Hallelujah. And the last one, usitamani. You shall not covet what your neighbor, that is your neighbor's house, your neighbor's wife, your neighbor's property. Don't covet. Ambia jirani usitamani. Unaweza ona nyumba ya mwingine uone chenye yako nacho, mke au mume, whatever. Never. Stick to that which God has blessed you with. You are a child of God. Mungu apeanaye si atakupa. Haleluya. Usiwe na huo moyo wa kutamani, itakuletea shida. The benefits of obeying God's law, you will be at peace with God. Unapofuata sheria za Mungu utakuwa na amani na Mungu na hata na mwanadamu, sababu upo kwa njia iliyo ya sawa. If you want peace, just do, ufanye hicho ambacho Mungu anataka ufanye na utakuwa salama. You become wiser. Unapofuata sheria zake Mungu unaerefushwa. You become wiser. Psalms 119 verse 98 na hata na zingine. You prosper and you become successful. Joshua 1 verse 8. Unastawi, unabarikiwa wakati unapofuata sheria zake Mungu. Alafu tena your soul is revived. Unakuta nafsi yako unapofanya mapenzi ya Mungu, God revives you. And of course he uses you in another level, sababu wewe ni mcha Mungu. Kuna wengi kama mtu kama Cornelius, maandiko inasema ya kwamba God visited him na akaweza kumuokoa sababu he was a man who had the fear of God. Tukiwa watu wanaomcha Mungu, bila shaka even our homes watu wataiona differently. Hata tutembeapo, people will respect us, not because of our image or size ya mili yetu, just because we have the fear of God. Hallelujah. Mahali popote utaenenda, you will be respected sababu ya kumcha tu. Watu watakuona tu, wataona this man is a man of God, this woman is a woman of God, sababu tu ya kufuata sheria zake. Anakufanya ung'ae mahali popote unaenenda. Watu wataona utukufu wa Mungu utashuka juu yako, and they will see the glory of God in you. You don't speak too much, but people will identify you as a man or a woman who fears God. Hallelujah. Alafu ya mwisho ambayo nitamaliza nayo, do not be wise in your own eyes. Learn, learn, learn from servants of God. They will teach you the fear of God. Hallelujah. Learn from other brethren. Let the Holy Spirit teach you, na atakufundisha yale ambayo unaona ni ya magumu. Just commit them before God in prayer. Na maandiko inasema unapojazwa na Roho, Roho anakusaidia kujiepusha na mambo ya dhambi. And of course you die to self. Hallelujah. Tell your neighbor you should die to self. That fear of God develops in you. Kuna wimbo wa Kikuyu sitaiimba, lakini sababu nataka tuombe. Mi si mwimbaji, Baba Nyambura ako hapa. Najua wimbo inasema aje. Inasema, wemenyere. Ya, no, kumenyerera watho wa Ngai, moyo na ũũgĩ, nĩ roho cia Mwathani iria rĩkanĩire na atheru. Si utaenda tafuta huo wimbo? Nyimbo za si uko naye? Kama huna utanifuata. Utunze sana sheria za nani? Zile alizoahidiana na wafuasi wake. Ndio, wimenyerere ndugakorwo gaugaga ndeto na mĩromo Nĩkũihũire. Ehe. Kwanza hiyo kifungo. Hiyo kifungo. Bwana asifiwe sana. Mungu anahitaji nini? Utakatifu. Jihadhari. Hebu tusimame tuombe katika jina la Yesu. Be intentional. Nataka uinamishe kichwa chako mahali ulipo katika jina la Yesu. Just in a moment of silence. Nataka ujifikirie. How is your life? How is your private life? Kuna maisha ya sirini sana. Your private life when there's nobody around. How is it? How is your life even in the midst of people? Maisha yako huwa namna gani? If at all an opportunity will show up, will you remain firm? Au magumu yakija, bado utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana? I want you to just open your mouth, tell God something. The Bible has told us law is spiritual and it is good. Without the law, we cannot know what sin is. Na niposa maandiko inatuambia iweni watakatifu kwa ajili ya aliyewaita ni mtakatifu. So law is good. Law is not a sin. It helps us to understand what sin is. Wakati mwingi tunaenda kinyume nayo. Unaweza sema mimi sio msinifu, lakini utajikuta ya kwamba there are certain areas that you have gone wrong. Do you really remember the Sabbath day? Or you do your own things on that day? Do you honor and respect your parents? Proverbs 20 verse 20 inasema wale ambao hawaheshimu baba na mama yao, kataa yao itasimwa. Your lamp will be switched off sababu ya kutoheshimu. Na young people, listen that. If you want your lamp to burn brighter and brighter and brighter, respect your father and your mother. Listen them. Obey them, so that your lamp, taa yako itawaka siku zote. Do you steal? Do you covet? Unatamani? Hebu enda mbele zake Bwana shortly, then I will be praying as we go home. Mwambie Bwana jambo. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante. Mwambie asante. Daudi alisema nalifurahi, sheria zako nazipenda, zimekuwa kama chakula changu. Alinena how he is delighted in the laws of God, how he delighted himself in the laws of God. He loved them, he treasured the laws of God ambazo Mungu ametupa. Wakati mwingi labda unazitupilia mbali, unasema hiyo ni ya watu wa kale. But remember, Jesus said, not even one that will be thrown away. He came to fulfill each and every one of them. Katika jina la Yesu. Iwepo kuna ile ambao we mzoefu wa kuivunja, there is an opportunity for you to come back to God and tell him, niko hapa Bwana, unisamehe, nioshe, nimejifundisha leo. Hata neno linasema blessed is he who will do the laws of God and even teach them. Na niposa nitafundisha about the laws of God. Baba wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili wewe ni mwema siku zote. Wewe ni Mungu tusikiae tunapokuita. Hata wakati tumo katika mashaka tunalitia jina lako, wewe hutusikia. Na kwa sasa tunakuita ili Bwana uje uwe nasi, katuongoza katika njia za haki. Wakati mwingi tumepotoka katika njia zako tukayatenda yale yaliyo yetu. Wakati mwingi tumefuata mawazo yetu na kuyatekeleza yaliyochukizwa mbele zako. Tumejikuta tukiwa kama watu wa dunia, ili hali sisi twasema ya kwamba tumeokolewa.
Siku ya leo tumenatubu na kuomba ya kwamba Bwana mkono wako ukawa juu yetu. Ninapoendelea na maombi haya, labda uko pale wasema, mchungaji, omba nami, sababu shauku langu ni ya kwamba nikayatenda mapenzi ya Bwana. You can raise up your hand where you are. I want to pray with you before we go home. It's good to just listen what God is saying. These are the things ambazo tumewahi soma, but God has seen it right ya kwamba aturudie. Nyosha mkono wako, usiogope. Usiogope, it is you and God. Everlasting Father, hawa ni watoto wako wanaoitanishwa na wewe, wanakupenda na mioyo yao yote, na wakati mwingine maishani wanakuwa na mvuto ukiwaelekeza mahali pasipo sawa, na wanajikuta ya kwamba hawatilii maanani sheria fulani ambazo umeziandika. Siku ya leo tunatubu na kuomba ya kwamba Bwana utusamehe kwa kila mzee ambaye amesikia neno hili, kila mama na hata na kila kijana aliye hapa na hata vijana wadogo, ili Bwana zote tukaweza kutimiza sheria zako na hata pia kuzifundisha na kuzifikishia vizazi vingine vinavyokuja. Kwa ajili Bwana lazima itatimia kama vile imeandikwa. Ni kweli neno lako limetuambia sheria ni takatifu na ni nzuri, ili kuweza kuturekebisha na kutupa maonyo. Kwa ajili pasipo sheria hatuwezi tukaelewa dhambi ni nini. Na Bwana, dhambi tu ndio itakayofanya tusiweze kufika uzimani. Ndiposa tunatubu kila dhambi zote wakati mwingi tumezitenda katika maishani. Tusamehe na ututakaze Baba wa mbinguni. Tusaidie Bwana kukujua zaidi. Wengine wametumia jina lako kwa njia isiyofaa, wakataja jina lako ovyo ovyo, lakini siku ya leo tuko chini ya msalaba tukiomba msamaha. Bwana, hata wakati mwingi neno lako limetumiwa na hata jina lako kutajwa visivyo mbele yetu na watoto wetu, hata na majirani na marafiki, na hatukuwakemea wala kuwapa maonyo na kuwatahadharisha. Siku ya leo tuomba ya kwamba utusamehe ili tukawajibika na tukasimama katika pengo linalotufaa kuzingatia na hata pia kuletea watu maonyo Bwana kuhusiana na andiko lako. Asante Baba wetu, tubariki na ututende wema kwa ajili wewe ni mwaminifu. Ninapomalizia, labda ujiokoka and you are there and you want to receive Jesus Christ as your personal savior, raise up your hand where you are. Uko pale haujiokoka na ungetaka kuokoka. Is there anyone? Kama hamna, tunamalizia. Baba wetu, tunakushukuru. Asante kwa kutuleta mahali hapa ili Bwana tulishwe, ili Bwana tuyasikie maonyo yako unayoleta kwa kanisa, ili Baba uweze kutuelekeza jinsi upendavyo, na ili maishani Bwana tukaishi maisha ya baraka kwa kufanya uamuzi wa kufuata yale ambayo umetuagiza, na tunapoyafuata kuna baraka zitakazoambatana nazi. Ya kwanza Bwana, tutakuwa na uhusiano mzuri na wewe. Ya pili Bwana, kuna milango ambayo utakaofungua ya kufanikiwa, na hata pia tutaishi kwa amani na mwanadamu, na hata maisha yetu yote yakawa ni ya kubarikiwa. Ndilo ombi letu siku ya leo, ya kwamba bariki kila mmoja aliye hapa, hata watakapotoka hapa wanaenda manyumbani mwao, wataendelea kutafakari juu ya neno hili ambalo litakalowaleta karibu zaidi na wewe. Utubariki na hata pia utulinde katika shughuli zote za juma hili, naziweka mikononi mwako, ya kwamba utakuwa nasi, utatulinda na utatuongoza, na hata pia utatukinga kutokana na hatari zote. Amani yako iwe nasi, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Hallelujah. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen.